Katika kumsaidia wakajikuta wakipendana, kwa sababu the way mazingira ambayo walikutana bana ni mazingira fulani hivi very romantic, alafu the way ambavyo amemsaidia ni mtu fulani hivi hoi hai, lakini I say bonge la handsome. Naweza nikaeleza kama bado hujaicheck Titanic, hem nenda kaicheck bwana, utamuona bonge la handsome. Na yule pale sio mwenyewe, lakini inasemekana sasa tunavyosikia kwamba yule alikuwa ni handsome zaidi, na huyu Rose bana alikuwa ni bonge la beauty zaidi kuliko hata huyu Kate Winslet. Okay, so kaicheki. Kwa hiyo walikutana hapo. Sasa hiyo ilikuwa ni true story. True story kabisa ambayo ilitokea. Hebu tuende kwenye movie sasa ambayo iliandaliwa na James Cameron mnamo mwaka 1997 tarehe 19 Disemba. Hii ni movie. Lakini ilibase kwenye true story. Kwa jinsi sasa mimi nilivyoangalia movie, kwa sababu sikuwepo enzi hizo, okay? So kwa jinsi ambavyo James Cameron alifanya utafiti wake na the way ambavyo kulikuwa na mashuhuda, kuna mwanamama ambaye alikuwa hai mpaka tamthilia ya Titanic inatengenezwa na alishiriki pia kwenye tamthilia, alikuwa anaitwa Gloria Stuart. Ni mwanamama ambaye alikuwa hai kwa kipindi hicho, kwa hiyo ndo alikuwa anatoa miongozo na the way ambavyo ilikuwa. Pia mtu kama Rose DeWitt pia aliwahi kuongea kwenye media mbalimbali before hata movie haijatolewa, alikuwa anaelezea the way ambavyo ilitokea akakutana na Jack before hajafa, lakini kwa sasa hivi ameshafariki, na pia huyo mwanamama Gloria Stuart pia hayupo tena. Kwa hiyo watu wote, yani yeye ndo alikuwa wa mwisho kufariki, Gloria Stuart. So katika movie bana inaeleza kwamba James Cameron aliandaa movie, akati anaandaa movie hakuwa na maono kwamba mtu kama Kate Winslet angecheza hiyo movie. Kwenye akili yake alikuwa na mtu kama Madonna, yeah, alikuwa na mtu kama what can I say, alikuwa na watu wengi, ilikuwa na list kubwa sana ambayo alitaka wenyewe wacheze kwenye nini, kwenye hiyo movie ya Titanic, lakini Kate Winslet hakuwepo kwenye hiyo movie. Lakini baadaye watu kama Madonna, mtu kwanza ambaye alitakiwa kabisa kucheza hiyo movie alikuwa anaitwa Janet Patrick, lakini baadaye akaleta maringo, akaanza kuringaringa kwamba no, unajua hipi, unajua watoto wakishua natakaga pesa ndefu, mtonyo nini, no I can't see hivi hivi, akaona huyu mizinguo. Kwa hiyo Rose akatumia ile nafasi kwenda kumfuata huyu, I mean Kate Winslet akatumia hiyo nafasi kumfuata James Cameron na kumshawishi kwamba please, naomba nicheze hii nafasi naiweza. Na kipindi hicho Kate Winslet alikuwa bado mdogo, so utaweza? Yeah, nitaweza, please naomba unipe nafasi. Okay? Na pia kwa Jack vile vile hakutakiwa kucheza, unajua, I mean kwa Leonardo DiCaprio hakutakiwa kucheza ile scene kama Jack. Walikuwepo watu wengine ambao walitakiwa kuicheza ile scene ambao walikuwa kwenye akili ya James Cameron. Lakini pia Leonardo pia akamfuata James Cameron akamwambia please bro, naomba nicheze naweza, please naomba nicheze naweza. Hivyo kamshawishi. Hatimaye James Cameron akaona okay, hebu wajaribu tu, lakini kwenye akili yake bwana hawakuwepo. Yani in short hakufikiria kama wanaweza akacheza ile movie vizuri kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba Leonardo na Kathy ni kama walikuwa wana connection fulani hivi kiasi kwamba ile movie ikawa inaonekana kama ni real life, unajua ni maisha ya kweli. Zile picha mpaka leo zinatumika za kwao tu, hazitumiki zile za wale kule ambao walikuwa ni wa kweli, zinatumika za kwao kwa sababu kulikuwa na connection. Na kitu ambacho hujui tu ni kujuza ni kwamba Leonardo na Kathy walikutana siku ya kwanza kabisa, ni siku ambayo walitakiwa kushuti scene moja ya kwenye Titanic. Na hiyo scene bana ilikuwa ni scene ambayo ilitakiwa Kathy amvulie nguo, au Rose kama alivyoigiza kwenye movie amvulie nguo Leonardo. Ilitakiwa avue nguo kwa sababu ilitakiwa amchore. Kama umeangalia sana ile movie ya Titanic au umeifuatilia vizuri, utaona kwenye scene fulani kuna sehemu Leonardo au I mean Jack anamchora Rose. Anamchora akiwa amelala, akiwa amevua nguo zote, yani hajavaa nguo hata moja, na akiwa amevaa ule mkufu wake wa almasi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwenye movie pia. Ni lazima ilikuwa avue nguo ile scene. Na alipogundua hivyo Kathy, kwanza aliingiwa na uoga, alafu pia unamvulia nguo mtoto mwanaume ambaye haujawahi kuonana naye, mwanaume ambaye humjui. Yani ndio the first day unaonana naye alafu unatakiwa umvulie nguo akuchore. Kweli ilikuwa ni ngumu kwa Kathy, lakini ikabidi.
Kwa hiyo ili asipate uoga, I mean ili kijana Jack asipate uoga, alichokifanya, I mean ili kijana Leonard, na wachanganya hawa, Jack ni jina la ambalo aliigiza, lakini ili kijana Leonard sasa katika maisha halisi asipate ule unajua tamaa fulani, asipate uoga. Mtu akikuvulia nguo mchango sio mchezo. Mtu anakuvulia nguo hapa unamuona. Sasa akaona ni bora amvulie nguo before hata scene haijaanza kuchezwa. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba alimvuta pembeni kwenye chumba fulani hivi chemba, akamvulia nguo. Alimvulia nguo akabaki mtupu, afu akamwambia Leonardo, naomba uniangalie the way nilivyo. Yaani angalia kila kitu, maliza, angalia chochote ambacho unataka kuangalia. Alafu tumalize hapa. Okay? So Leonardo akamwangalia, akaridhika. Akaridhika. Naweza kusema akaridhika kwa sababu alivyomwangalia akamaliza, sio kama kibongobongo wazungu bana. Aliweza kujicontrol. Kibongobongo ya hiyo scene ingekuwa ngumu sana. Sijui, na imagine the way ambavyo hao wasanii wangepata tabu. Na ukizingatia kwamba kwenye hiyo scene ya kui tu na mtu mmoja kunakuwa na yule muandaaji, director, sijui nani. Lazima uvue nguo pale, unafanyaje? Si ndio unaacha kuigiza kabisa. So alipomwangalia akamaliza, then ndo wakashoot hiyo scene ambayo Kathy alikuwa uchi. Na ni kiukweli kabisa kwamba ile sio editing. Kuna watu wanafikiri ni editing kwamba hakuwa uchi. No, alikuwa uchi kabisa, alivua nguo zake zote, uchi wa mnyama, na ndipo ile scene ilishutiwa. Kwa hiyo Leonardo alikuwa anatetemeka sana kipindi ambacho hata kama alimuona tayari, lakini bado kuna zile feelings za nini na nini. Alikuwa anatetemeka sana kipindi ambacho ilikuwa inashutiwa ile movie. Na ambacho ukijui tu ni kwamba ile picha ambayo Leonardo anaonekana kama anaichora pale, I mean Jack anaonekana kama anaichora pale, anamchora Rose, sio yeye aliyechora. Aliyechora bwana ile picha ni mwandaji wa hii movie, anaitwa James Cameron. Ana kipaji cha kuchora pia, kwa hiyo ndo aliyemchora, alafu Jack akawa kama anamalizia tu vile, lakini ile picha ilichorwa na James Cameron. Kuna muda Jack alikuwa anatetemeka, I mean Leonardo sasa katika maisha ya uhalisia alikuwa anatetemeka mpaka akawa anakosea mistari zile ambazo ile mistari ambayo imeandikwa kwenye script alikuwa anaikosea. Kwa kwenye ile scene bana, kuna sehemu kama alimwambia Rose, akamwambia lie on the bed. I mean couch. Okay. Ile ilikosewa pale. Alikosea. Alitakiwa aseme I lie on the couch. Lakini akasema lie, alitakiwa aseme lie on that couch. Lakini akakosea akasema lie on that bed. Akili yake ilikuwa inawaza kitanda tu muda huo, mshikaji. Akishaona mwanamke uko uchi bana, ni kitanda tu ndo kinawazika hapo. So alikosea ile scene, lakini James Cameron akaiona ilikuwa bonge la hit, kwa sababu pia hata kwenye maisha yale ya kweli ambayo kipindi hicho sasa walikuwepo, pia angeweza kukosea Jack, angeweza kukosea Jack mwenyewe sasa aliweza kukosea. Okay? So yalikuwa hivyo, na kikubwa tu ambacho hujui ni kwamba baada ya kuigiza hizo movie zote, kuna wakati ambapo anakili Rose anakili, I mean, Leonardo anakili kwamba katika maisha halisi ambapo aliojiwa akakili kwamba ni kweli kwamba aliingia katika feelings nzito, deep feelings na Rose DeWitt au Kathy Winslet. Yani kwa maisha ya kawaida alianza kumpenda Kathy kwa sababu alishamuona, lakini pia Kathy pia alikili kwamba ni kweli katika maisha ya kawaida pia kuna feelings ambazo zilikuwepo apart from kuigiza, pia alijikuta anaanza kumpenda mtu mzima Leonardo. Okay? So ni kama true story, ni kama iliwaunganisha hivi. Yeah, ni kama iliwaunganisha hivi. So baadaye ni kwamba kilichotokea ni kwamba Jack alivyo fall in love na Rose, mama yake na Rose akaanza kukataa kwamba haiwezekani Rose aolewe na mtu hohehahe kama yule, haitakiwa aolewe na Carl. Na pia Carl pia alianza kuingiwa na wivu kwa sababu alikuwa na pesa, alikuwa na kila kitu. Alafu then mtu kama Jack Dawson anaenda kumchukua Rose ni kitu ambacho kisingewezekana. Kwa hiyo akaanza kutafuta jinsi ya kuwatenganisha. Ikafikia hatua mpaka Jack akawa anafungwa, anateswa, you know, like hivyo. Sema kwenye ile movie sasa hakuweza kueleza vyote kwa sababu ile ni movie pia. Hakufanikiwa kueleza vyote, lakini inavyoelezwa ni kwamba Jack kuna muda alikuwa anateswa kabisa. Lakini Rose alikuwa anaingilia kati. Umeona? Sasa ikafika kipindi ambacho meli inatakiwa kuzama, you know? Meli ilitakiwa kuzama. Sasa kuna scene ya mwisho kabisa ambayo inatakiwa baada ya sasa Jack kufa kwenye movie, inatakiwa Inatakiwa Rose aonekane kama ameshazeeka na anatakiwa alale kwenye kitanda. Ile scene bana ni kama fumbo kwa sababu pia mwanamama ambaye aliigiza ile scene ambaye anaitwa Gloria Stuart alipouliza kama anatakiwa nilale nikiwa kama nimekufa au nilale tu hivyo kama naota, James Cameron akamwambia no, wewe lala tu usiulize maswali mengi. Sasa ile scene hatuelewi kama Jack alionana tena na Rose katika ulimwengu wa roho au vipi, lakini kikubwa ni kwamba inaonekana kama nani Rose amelala na anakuja kuungana tena na Jack, na kipindi hicho tayari Jack ameshafariki. Okay, right. Kwa hiyo kama bado hujaitafuta movie ya Titanic, kaitafute leo, kaicheck leo, ugundue mengi, utambue mengi. Kuna mambo mengi sana, mambo mengi, lakini kikubwa sisi tuko naongelea love story ya Leonardo DiCaprio ambaye amecheza na Kate Winslet, na katika hiyo movie ameigiza kama Jack Dawson na Kate ameigiza kama Rose DeWitt Bukater. Kwa hiyo kaitafute hiyo movie uangalie. Haya yote unaweza kuyapata kwenye Love Bite, Love Story Review ya The Minutes TV. Kwa hiyo endelea kufuatilia The Minutes TV, endelea kufuatilia Love Bite, endelea kufuatilia Love Story Reviews. Tutakuletea mambo mengi sana. Hii ni movie tu moja ambayo tumeifafanua leo, afu tumeitafsiri, afu kuna mambo mengi najua umejifunza. Kwa hiyo endelea kufuatilia. We are here man. Kesho kutwa na kesho pia ni siku tutaonana pale, alafu tuelezee love story reviews ya mapenzi, how walikutana, ilikuwaje, hivyo. Na kesho kutwa pia tunaweza tukaelezea story yako pia. Wewe leta story yako tu tuielezee hapo kwenye love story review. Mimi naitwa Loveness Boaz, Loveness Boazy ni jina ambalo natumia Instagram pia. Kwa hiyo unaweza kabla hujaondoka, kama umesahau kusubscribe hapo mwanzoni, basi subscribe sasa hivi hapo chini, alafu minya alama ya kengele kupata notification ambazo zitakuwa zinakujia. Leo tulikuwa tunaelezea Titanic Love Story Review, ndio kitu ambacho kilikuwa kinabamba moto kwenye Love Bite ya The Minutes TV. Okay, tutakutana siku nyingine. Bye.